Ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Viongozi wa dunia wanakutana kesho katika mkutano wa G20, na mawakili wa Afrika Mashariki wakutana Mombasa, Kenya, kujadili azimio la soko huru la biashara na ajira. Fuatana nami mtazamaji kutoka Washington DC kupata habari zenye uhakika kutoka pembe yote ulimwenguni, tukishirikiana na waandishi wetu na wachambuzi wa mambo waliobobea. Jina langu ni Mary Mgawe. Viongozi wa dunia wanajiandaa kushiriki mkutano wa kilele maarufu kama G20 ambao utaanza kesho Ijumaa katika mji mkuu wa Argentina, Buenos Aires. Mkutano huo wa siku mbili utafanyika huku uchumi wa dunia ukitikiswa na vita vya biashara kati ya Marekani na China, wakati pia ulimwengu ukikabiliwa na changamoto ya usalama kufuatia mgogoro kati ya Russia na Ukraine na ule wa Mashariki ya Kati. Idi Ligongo ana taarifa kamili.
Viongozi wanajitayarisha kwa mkutano wa mwaka wa mataifa 20 yenye uchumi mkubwa duniani ambao utafanyika Buenos Aires, Argentina kuanzia kesho. Rais wa Marekani Donald Trump atakutana na Rais wa China Xi Jinping, ambapo mataifa hayo mawili yapo katika vita vya biashara. Mkutano wao utafanyika pembeni ya mkutano wa G20. Mshauri wa uchumi huko White House Larry Kudlow anasema Rais Trump yuko wazi kwa makubaliano na China, lakini kuna mambo ambayo wanahitajika kuwafikiana.
Issues of intellectual property theft must be solved.
Masuala ya wizi wa hakimiliki lazima yasuluhishwe. Uhamishaji kwa nguvu wa teknolojia nao unatakiwa utafutiwe ufumbuzi. Viwango vya ushuru na vikwazo vingine lazima vitafutiwe ufumbuzi. Masuala ya umiliki nayo pia yapatiwe ufumbuzi.
Kama hakuna makubaliano yatakayoafikiwa, White House inafikiria kuongeza viwango vya ushuru kwa bidhaa takribani dola bilioni 200 za China.
President Trump is correct to try to correct the
Rais Trump yuko sahihi kujaribu kusahihisha ukosefu wa usawa wa kiuchumi, ingawaje nadhani ushuru ni njia moja ambayo si sahihi ya kushughulikia hali hii.
Wakati huo huo, Beijing imeonya kwamba vita vya biashara huenda vikasababisha mgawanyiko wa kiuchumi ulimwenguni.
所以在这样全球贸易和投资都遇到。
Kulingana na hali ilivyo, inapotokea kuna biashara ulimwenguni na uwekezaji katika matatizo makubwa, G20 ina wajibu wa kujadili ulinzi wa biashara na uwekezaji. Na kuna haja ya kutoa ujumbe wa dhahiri dhidi ya ulinzi wa biashara unaofanywa na mmoja mmoja.
Kupunguza mivutano ya kibiashara kutasaidia kupunguza wasiwasi wa soko la fedha duniani kote. Wawekezaji wataangalia ishara ambazo zitabainisha kuwa pande hizo mbili ziko tayari kusuluhisha tofauti za kibiashara. Mkutano wa ushirikiano wa kiuchumi wa Asia na Pacific uliofanyika katikati ya Novemba ulishindwa kutoa taarifa ya pamoja kwa kiasi kikubwa kutokana na tofauti kati ya Washington na Beijing. Lakini pia kwa upande wa Russia, rais wake Vladimir Putin Jumatano amesema kwamba anatarajia kukutana na rais wa Marekani Donald Trump katika mkutano huo licha ya kutokuwa na taarifa ya uhakika za wawili hao kukutana. Dunia itakuwa inaangalia kuona iwapo G20 watafikia suluhu au kutakuwa na mvutano mwingine.
Na tukielekea huko DRC, tuko Beni ambako vyama vya upinzani Rassemblement vinavyomuunga mkono Martin Fayulu vimeanza kampeni huku zikiwa zimesalia wiki tatu tu za kampeni hiyo, na upinzani tayari umegawanyika kwa sehemu mbili. Kiro Songo Gregory ni kiongozi wa kampeni ya Fayulu huko Beni, anasema lengo lao ni kushinda chama tawala na kuleta mabadiliko katika uongozi wa Kongo, ila wanakabiliana na changamoto kubwa ya ukosefu wa usalama na tatizo la Ebola.
Mauaji, hakuna security hapa Beni hapa, iwe vile iwe territoire security haiko. Saa yote masasi inaweza kulia. So unaongeza pale, unaongeza Ebola, inaleta matatizo mingi sana, lakini tutapiganisha kusudi election ikue na tuweze kupindua hawa wenyewe wiko pale, sababu wanashindwa kazi.
Wagombea hao wamelazimika kufanya kampeni yao katika hoteli kutokana na mashambulizi kutoka kwa watu wanaodhaniwa kuwa ni waasi wa ADF ambao hushambulia Beni kila siku kukicha. Kampeni katika eneo hilo la Beni la Lubero ina mtihani mkubwa sana, Kwani kuna ugonjwa wa Ebola na waasi upande mwingine, na hii itapelekea wengi kushindwa kujitetea, ila wanaomuunga mkono Shadary wakikabiliana na mtihani mkubwa sana, kwani wanashutumu serikali kuwaachilia kwa zaidi ya miaka 4 wakati Shadary alikuwa yeye ni waziri wa mambo ya ndani. Kampeni DRC inaendelea hadi tarehe 21 Disemba na uchaguzi mkuu utafanyika Disemba 23. Na mawakili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanakusudia kusaidia mataifa wanachama kufanikisha azimio la soko huru la kibiashara na ajira. Chama hicho cha zaidi ya mawakili 10,000 kutoka mataifa ya Burundi, Kenya, Tanzania, Uganda na Rwanda wako tayari kuainisha sheria zilizoko kuleta uwiano. Amina Chombo kutoka Mombasa anaripoti ifuatayo.
Zaidi ya mawakili 500 wako hapa Mombasa kujadili majukumu yao katika masuala ya muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kongamano hilo la 23 linalenga masuala muhimu kuhusu uongozi bora kwa biashara Afrika na kufanikisha mwingiliano wa mataifa husika. Swala lililojitokeza sana katika mazungumzo yao ni upana wa soko huru la kibiashara na ajira katika kanda ya Afrika Mashariki. Licha ya mataifa 49 kati ya 55 barani Afrika kutia saini mkataba wa pamoja wa soko huru, baadhi ya mataifa kama vile Tanzania yamehifadhi vikwazo kwa raia wa mataifa mengine.
Wanasheria wenyewe wanashirikiana. Kilichobakia ni kwamba kuhakikisha kwamba sheria sasa limetungwa katika Bunge la Afrika Mashariki na katika nchi zetu za kuhakikisha kwamba soko limekuwa huru.
Mkataba ulioko pia uliruhusu uwepo wa fursa za ajira baina ya raia wa mataifa wanachama. Na japo mawakili kama taaluma nyingine wanazo fursa kufanya kazi katika mataifa ya kigeni, bado kuna vikwazo kadhaa kulinda ajira za wenyeji.
Tulipokuwa mwaka uliopita, miaka miwili ambayo imepita pale Arusha, mazungumzo hayakuendelea vile tulikuwa tunatarajia, lakini sisi tukiwa katika kongamano kama hili hili mwaka uliopita pale Entebbe, tuliwasilisha malalamishi yetu kwa President wa summit, yani His Excellency Yoweri Museveni, tukamwelezea kwamba tungependa sisi kama wanasheria kuruhusiwa kirasmi kuweza kufanya cross border practice.
Ingawa hatua kadhaa zimepigwa, bado kuna migogoro ya ndani kwa ndani kutoka kwa baadhi ya mataifa kusisitiza sera za utaifa ambazo zinahitilafiana na mikataba ya makubaliano. Hili likidhihirika wazi nchini Tanzania ambapo bado kuna tashwishi kuhusu soko huru na ajira kwa wageni.
Hali ya utaifa hasa ndio tatizo. Kila viongozi wa kisiasa wanabeba majukumu yao ya kitaifa na wanaona kwamba wanawajibika kwa taifa lake zaidi. Na pia aina ya mifumo inayoendesha nchi hizi inasababisha kuwe na tofauti katika utekelezaji wa baadhi ya hizi sera ambazo tunaziona.
Huku marais wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wakijitayarisha kukutana Arusha, Tanzania kwa awamu ya 20 mwishoni mwa mwezi huu, mawakili hawa wameandaa mkataba wa pamoja wa kutambua mawakili kufanya kazi kwa uhuru. Utekelezwaji wa mikataba hii katika mataifa wanachama bado inabakia kizuizi kikuu. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Watu 10 wamekufa na wengine 19 kujeruhiwa vibaya kufuatia shambulizi kubwa la bomu nje ya kampuni ya usalama ya Uingereza mjini Kabul. Kundi la wapiganaji la Talibani limedai kufanya shambulizi hilo likiwa ndilo la hivi punde kufanywa katika mji mkuu wa Afghan. Wizara ya mambo ya ndani na maafisa wa polisi, bila kutaja uraia waliouawa au kujeruhiwa, wamesema kwamba bomu lililolipuka lilikuwa limetegwa ndani ya gari. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema kwamba hakuna suluhisho la kijeshi katika mgogoro wa Ukraine baada ya Rais Petro Poroshenko kuomba msaada wa kijeshi kutoka kwa wanajeshi wa majini wa muungano wa NATO kuisaidia nchi hiyo katika mgogoro na Russia. Merkel amelaumu Russia kwa mvutano uliopo na Ukraine, lakini akasema kwamba Russia inastahili kuchukua hatua za busara kwa sababu wanatambua kwamba migogoro inaweza tu kusuluhishwa kupitia majadiliano, akisisitiza kwamba nguvu za kijeshi haziwezi kusuluhisha mizozo.
Mahakama ya juu nchini Korea Kusini imeamrisha kampuni kubwa ya Japan Mitsubishi kulipa fidia ya kiasi cha dola 71,197 kwa kila mlalamishi kutokana na hatua yake ya kulazimisha wafanyakazi wake kufanya kazi wakati wa vita, mojawapo kati ya maamuzi mengi ambayo huenda yakaathiri uhusiano kati ya nchi hizo mbili. Korea Kusini na Japan ni nchi za kidemokrasia na washirika wa karibu wa Marekani wanaokabiliwa na ushindani kutoka kwa China na vitisho vya usalama kutoka kwa Korea Kaskazini yenye silaha za nyuklia. Lakini uhusiano wao umekuwa mbaya kwa miaka mingi kutokana na mzozo wa kihistoria na mpaka, Japan ikilaumiwa kwa kuwalazimisha zaidi ya raia wa Korea 780,000 kufanya kazi ngumu na kudhulumiwa kimapenzi wakati wa utawala wa ukoloni kati ya mwaka 1910 na 1945 katika peninsula ya Korea. Brazil imetangaza kwamba haitakuwa mwenyeji wa mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya hewa mwaka ujao kwa sababu za kifedha. Wizara ya mambo ya nje ya Brazil imesema kwamba inakabiliwa na hali ngumu ya uchumi baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika hivi karibuni. Rais mteule wa Brazil Jair Bolsonaro anatarajiwa kuingia ofisini Januari mosi na ametishia kuiondoa Brazil kutoka mkataba wa Paris kuhusu mazingira na kutishia kuiondolea vikwazo sekta ya biashara ya kilimo inayoshutumiwa kwa uchafuzi mkubwa wa mazingira. Maelfu ya wakulima kutoka sehemu mbalimbali za India wamekusanyika katika mji mkuu wa New Delhi wakitaka kufutiwa kabisa madeni na kuondolewa kwa bei iliyowekwa maalum kwa mazao yao na serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi. Maandamano ya siku mbili yameandaliwa na muungano wa wakulima na wanasiasa wa upinzani wanatarajiwa kujiunga nao, yakiwa ni maandamano ya hivi punde kutoka kwa wakulima dhidi ya chama cha Bharatiya Janata cha Waziri Mkuu Modi, wakati India inajitayarisha kwa uchaguzi mkuu Mei mwaka ujao 2019. Na awamu ya 11 ya mazungumzo ya Syria inaendelea Astana, Kazakhstan, ikiangazia jinsi ya kuunda kamati maalum ya katiba na majadiliano kuhusu katiba ya Syria na hali katika sehemu isiyoruhusiwa shughuli za kijeshi katika mkoa wa Idlib kaskazini mwa Syria. Washiriki katika mazungumzo hao ni Russia, Uturuki, Iran, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu Syria Staffan de Mistura na wawakilishi kutoka serikalini na upinzani. Mwakilishi maalum wa rais wa Russia Alexander Lavrentiev ameambia waandishi wa habari kwamba hali nchini Syria inaendelea kuwa thabiti, hasa katika sehemu zilizo kusini na mpakani.
Naam, na basi baraza la Seneti la Marekani limepiga kura kuendelea na azimio la kusimamisha msaada wa kijeshi katika vita vinavyoongozwa na Saudi Arabia huko Yemen. Maseneta wa vyama vyote vya Democratic na Republican wote wana wasiwasi kuhusu hali mbaya ya kibinadamu nchini humo inayotokana na vita hivyo. Seneta Ben Sanders, Mdemocrat, amesema sasa watakwenda kupiga kura ya umuhimu kabisa kuhusu sera za kigeni.
It is a vote to demand that the humanitarian crisis.
Tutapiga kura muhimu sana ya sera za mambo ya nje katika miaka ya karibuni. Ni kura ya kutaka mzozo mkubwa wa kibinadamu uangaliwe. Ni kura ya kuambia utawala wa kidikteta wa Saudi Arabia kwamba Marekani haitakuwa sehemu ya uharibifu wa kijeshi huko Yemen.
Mashambulizi ya anga yanayoongozwa na Saudi Arabia dhidi ya waasi wa Houthi yanahusisha silaha zilizonunuliwa Marekani. Yameua maelfu ya raia wa Yemen, kuharibu hospitali na maeneo jirani. Na wakati huo huo, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia huduma za dharura Mark Lowcock amewasili Yemen kwa ziara ya siku 3 kuangalia jinsi Umoja wa Mataifa inavyoweza kukabiliana na mzozo wa kibinadamu nchini humo. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Habari kubwa tuliyokuwa nao hivi leo ni kuhusu mkutano wa G20 ambao unatarajiwa kufanyika kuanzia hapo kesho huko Buenos Aires, na vile vile mkutano wa mawakili wa Afrika Mashariki ambao wanakutana pale Mombasa kujadili kuhusu majukumu yao na ushirikiano kwa ajili ya utendaji kazi katika maeneo yao.
Viongozi wa dunia wanakutana kesho katika mkutano wa G20. Na mawakili wa Afrika Mashariki wakutana Mombasa, Kenya kujadili azimio la soko huru la biashara na ajira. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Waathiriwa wa vikwazo vya serikali ya Zimbabwe dhidi ya operesheni ya jeshi iliyoua watu zaidi ya 20,000 katika miaka 1980 wanasema wanataka malipo ya fidia na msamaha kutoka serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa. Kuanzia Januari mwaka 1983 kulikuwa na kampeni za kigaidi dhidi ya watu wa kabila la Ndebele huko Matabeleland, magharibi mwa Zimbabwe, ambapo zaidi ya watu 20,000 waliuawa. Tusikilize taarifa ya Harrison Kamau.
Opa Sikozana ni mjane mwenye umri wa miaka 70. Anakumbuka wanajeshi 7 walikuja nyumbani kwake wakati wa operesheni hiyo iliyoua zaidi ya watu 20,000 kutoka kabila la Ndebele katika miaka ya katikati mwa 80.
Wavula bathi kaphume phandle.
Waliomba kushauriana na mume wangu kuhusu mambo machache nje ya nyumba. Walichukua muda mrefu, kwa hiyo niliwafuata ili nifahamu kilichokuwa kikiendelea. Mmoja wao aliniamuru nirudi ndani na kisha akanifuata na kunibaka.
Baada ya kugundua kuwa walichukua mume wake kutokana na kuwa alikuwa kiongozi wa upinzani kwenye kijiji chao, alikimbilia mji wa Bulawayo. Angali anayo barua kutoka mahakamani inayothibitisha kuwa mume wake aliyekuwa na umri wa miaka 37 wakati huo alitekwa nyara na watu waliojihami. Bado ana machungu na Rais Emmerson Mnangagwa aliyekuwa waziri wa usalama wakati huo pamoja na rais aliyetangulia Robert Mugabe, na anachoomba ni malipo ya fidia pamoja na msamaha.
Asicompensate ngemali kati.
Serikali iliyotenda ukatili huu ni sharti iwaridhie walioathirika kama njia moja ya kukubali makosa yao na kuwajibika. Watu walipigania na kuteseka kwa sababu ya nchi yao, hawakufaa kuuawa.
Baraza la kutetea haki za binadamu la Zimbabwe linasema kuwa ukatili huo uliofanyiwa Gukurahundi ulikuwa ukiukaji wa haki za binadamu. Tume ya amani na maridhiano nchini humo inasema kuwa inaelekea kusuluhisha malalamishi yaliyopo.
I can't preempt and say we are going to give compensation.
Siwezi kusema kwa uhakika kuwa tutatoa ridhaa kwa kuwa bado hatujashauriana na waathirika. Kile tunachofanya ni kuunda vikao, na kutokana na vikao hivyo tutafahamu wanachotaka waathirika, iwe msamaha au ridhaa. Hiyo ndio kazi yetu.
Mwandishi wa habari Zenzele Ndebele mapema mwaka huu aliitwa na polisi baada ya kutoa waraka kuhusu mauaji ya miaka ya 80. Anasema ingawa Mugabe aliondoka madarakani, wengi wa maafisa waliohusika kwenye operesheni wangali serikalini. Kwa mfano, makamu wa rais Constantino Chiwenga ambaye alikuwa kamanda brigedia aliamuru mashambulizi dhidi ya ngome za upinzani.
The comrade who said, we had the problem of cockroaches and we decided to bring DDT.
Mtu aliyesema, unajua, kulikuwa na tatizo la mende na tuliamua kuleta dawa aina ya DDT. Mtu aliyesema kuwa wamebarikiwa wale wanaofuata mwelekeo wa ZANU PF kwa kuwa siku zao duniani zitaongezwa. Hawa sasa ndio walioko madarakani wakizungumza kuhusu demokrasia na utawala bora, lakini watu wanasema mnahitaji kurudi kwenye historia na kutueleza mlioyafanya.
Iwapo hilo litafanyika, basi huenda likaleta amani kwake Opa Sikozana. Harrison Kamau, VOA.
Na mojawapo ya athari kubwa ya mabadiliko ya hali ya hewa barani Afrika ni kukauka kwa maziwa makuu. Tatizo hilo limeshaanza kujitokeza katika ziwa Chilwa, Malawi, ambako wakazi 7,000 wanaotegemea ziwa hilo kwa maisha yao wanatafuta njia mbadala, kama anavyotusimulia Abdu Shakur Abad kutoka chumba chetu cha habari.
Kiwango cha maji katika ziwa Chilwa kimekuwa kikipunguka polepole kwa miaka 10 sasa kutokana na kuongezeka kwa hali ya joto inayotokana na mabadiliko ya hali ya hewa, wanaeleza wanasayansi. Miezi 4 tu iliyopita, bandari ya uvuvi ya Kachulu magharibi mwa mto huo ilikuwa imejaa wavuvi na wafanyabiashara waliokuwa wanajaribu kuuza na kununua mapato ya siku moja. Hii leo lakini mamia ya boti za uvuvi zimeegeshwa kwenye mchanga uliokauka, huku tai wakipaa kwenye ufukwe ambao wakati mmoja ulikuwa ukizalisha samaki katika eneo la kilomita 30 mashariki ya mji mkuu wa Zomba.
Profesa wa sayansi ya mazingira Sosten Chiotha, aliyekuwa anafanya uchunguzi wa ziwa hilo kwa miaka 27 sasa, anakisia ziwa limekauka kwa asilimia 60.
So you can actually see that the drying of the lake and the ceasing of the fishing has affected the whole value chain of the fishermen that bring the fish, the buyers, as well as the processors and the transporters.
Hivi sasa kwa hakika unaweza kuona kukauka kwa ziwa na kusitishwa kwa uvuvi kumeathiri mfumo kamili muhimu, yaani wavuvi waliokuwa wanaleta samaki, wanunuzi pamoja na wanaosafirisha na kusafisha, na hivyo pia kuathiri biashara za kando.
But also the support.
Chiotha anasema ingawa rekodi zinaonyesha ziwa limepata kukauka kabisa mara kadhaa mnamo karne moja iliyopita, lakini ni tofauti safari hii. Wakati huo mara kwa mara baada ya miaka 20 maji yanarudi.
And so climate change contributes to the current recession that we are experiencing.
Mabadiliko ya hali ya hewa ndiyo yanachangia hali hii ya sasa, kwa sababu katika nyakati tofauti maji yalirudi kila baada ya miaka 20 hadi 25.
Because you can see that in 2012, there was a recession where the lake lost about 80% of its water.
Lakini tangu mwaka wa 2013 tunashuhudia kupunguka kwa maji kila mwaka.
Then it recovered.
Karibu watu milioni 1.5 huishi kando kando ya ziwa Chilwa ambalo ni la pili kwa ukubwa baada ya ziwa Malawi nchini humo. Wataalamu wa mazingira wanasema uharibifu wa mazingira umesababisha maji ya chini ya ardhi kupunguka pia, na hivyo kutoweza kuendelea kujaza maji ndani ya ziwa na hivyo kuathiri maisha ya wakazi. Rose Kamata, muuzaji samaki, anasema maisha yamebadilika kabisa.
Koma vuto kuphwera kwa nyanja yathu ndi kumene kwatigwetsa m'mavuto.
Kukauka kwa ziwa kumetuletea hali isiyo ya kawaida.
Msika anatisakira uja basi unafa, nyanja yaphwera.
Tulikuwa na soko zuri la samaki hapa, lakini sasa tumekaa bure, hakuna samaki.
Kuteko ife pano tikungokhala tili pa umphawi.
Niko hapa nikitazama na kuwa na matumaini maji yatarudi.
Zonse china chilichonse chinathera pati pomwepo.
Kamata anasema wakati wa neema alikuwa anaweza kuwa na mapato ya hadi kwacha 400,000, lakini hivi sasa ameangukia patupu na watu wengi anasema wamehama kwenda kutafuta maisha kwengineko. Boti zilizokuwa akisafirisha watu kama teksi kwenye ziwa hilo zimesita pia shughuli zao kabisa. Anasema kuna visiwa viwili kwenye ziwa na watu wamekata tamaa ya maisha, hali inapozidi kuwa mbaya na hali ya njaa imeanza kuenea huko. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Na mwanadiplomasia mmoja wa Morocco amesema rais wa Gabon Omar Bongo amewasili Morocco leo baada ya kupata tiba kwa takriban mwezi mmoja katika hospitali moja huko Saudi Arabia. Bongo mwenye umri wa miaka 59 alikuwa hospitali Saudi Arabia tangu Oktoba 24 alipougua akiwa katika mkutano masuala ya uchumi. Shirika la habari rasmi la Saudi Arabia limesema Bongo ameondoka Riyadh jana. Mara baada ya kuwasili nchini kwake, taarifa zinaeleza alipelekwa hospitali katika mji mkuu. Hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa. Baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, ofisi ya rais ilikubali kwamba Bongo alikuwa mgonjwa sana na amewahi kufanyiwa upasuaji. Anatarajiwa kuchukua wiki kadhaa ili kurejea katika hali ya kawaida. Kiongozi huyo wa Gabon na mfalme wa Morocco wamekuwa na uhusiano mzuri tangu ujana wao. Na mtazamaji, ni siku ya Alhamisi na umewadia wasaa wa kupata habari mbalimbali za burudani zilizojitokeza kote ulimwenguni. Na Mkamiti, umetuandalia nini leo?
Tamasha kubwa la muziki lilifanyika kwenye kanisa moja huko New York City hapa Marekani kuadhimisha moja ya nyimbo maarufu za Christmas iitwayo Silent Night iliyoadhimisha miaka 200 hiyo Novemba 27. Nyimbo hiyo inaaminika iliimbwa Marekani kwa mara ya kwanza na mahala ambapo mchungaji alikuwa wa kwanza kutangaza tafsiri ya Kiingereza ya nyimbo hiyo yenye asili ya Austria. Waimbaji wa Kroll Family walianza kuimba nyimbo hiyo kwa lugha asili ya Kijerumani na kufuatiwa na waimbaji wa kanisa la Trinity kwa matamshi ya lugha tofauti ikiwemo Kifaransa, Kispanish na Kiingereza. Kundi kutoka Austria liliimba nyimbo kadhaa na kumaliza na nyimbo ya Silent Night.
Few people probably actually know its origin in Austria.
Ni watu wachache sana ambao huenda wanafahamu asili ya wimbo huu ni kutoka Austria. Umetafsiriwa katika lugha zaidi ya 300 na kuwa wimbo maarufu sana.
Katika habari nyingine, Sandra Bullock, mwigizaji filamu za kimapenzi zinazohusisha pia maisha ya kawaida na vilevile mshindi wa tuzo za Oscar, sasa anacheza uhusika tofauti katika filamu ya kutisha Bird Box ambacho kionjo chake kilionyeshwa kwenye Netflix. Filamu hiyo imeongozwa na mkurugenzi Susanne Bier ambaye pia ni mshindi wa tuzo za Oscar. Inatarajiwa kutoka Disemba 21 mwaka huu. Filamu ya Bird Box ni kutoka kitabu cha hadithi Bird Box kilichoandikwa na Marekani Josh Melman.
Incredibly, I think every parent can relate.
Najifananisha na hii filamu sana. Kila mzazi anaweza kujifananisha na hii filamu. Ukishazaa mtoto, kila kitu kinakuwa kuhusu yeye. Maisha siyo yako peke yako tena.
Na Amazon Studio imetia saini mkataba wa kwanza wa filamu na kampuni ya utengenezaji filamu LA inayoongozwa na Viola Davis, mwigizaji filamu na mshindi wa tuzo za Academy, akishirikiana na mumewe ambaye pia ni mwigizaji filamu Julius Tennon. Mkuu wa Amazon Studio Jennifer Salke aliandika katika taarifa kwamba kampuni hiyo ina hamasa ya kujumuisha watengenezaji filamu wenye historia tofauti ambao wanashirikiana mitazamo sawa katika kuelezea na kuhusisha hadithi za kipekee zinazohusisha hisia za kibinadamu.
Shukrani Mkamiti Kibayasi kwa taarifa hizo zilizojiri katika ulimwengu wa burudani. Na hapa Marekani, Rais Donald Trump ametoa salamu za awali za Christmas kwa Wamarekani wakati wa tukio la 96 la kila mwaka kuwasha mti wa Christmas mjini Washington hapo jana Jumatano. Mamia walikusanyika mbele ya eneo la White House kushiriki katika sherehe hizo. Wasanii kadhaa walitumbuiza kabla ya rais kuongoza watu waliokusanyika hapo kuhesabu muda hadi mke wa rais Melania Trump alipobonyeza kitufe kwa ajili ya kuwasha mti huo wa Christmas.
Singing the Christmas classic, Carol of the Bells, please welcome our very own caroling angels, the Dominican Sisters of Mary. Ding, dong, ding, dong, dong, ding, dong. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, o'er hill and dale, telling their tone. Gaily they ring while people sing, telling the world Jesus is King. Ding, dong, ding, dong, ding, dong.
On behalf of Melania and myself and the entire
Hakika ni burudani na ni maandalizi ya kuelekea katika kile kipindi cha Christmas. Na bila shaka nawe msikilizaji na mtazamaji utakuwa tayari kabisa, umeanza kujiandaa ukifanya shopping mbalimbali. Mimi ni Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote siku ya leo na kutakia usiku mwema. Tuonane tena kesho katika kipindi kingine cha Duniani Leo. Kumbuka tunafuatilia ule mkutano wa G20 na kampeni zinazoendelea huko DRC.
Singing the Christmas classic, Carol of the Bells, please welcome our very own caroling.
Tuzo za
Tena na njema popote.
ukiangazia hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.